Habari za leo mafundi. Kwa majina naitwa Eradius Oscar, ila napenda sana jina langu la kazi natumia Fundi Vigae TZ Channel. Leo natamani kuongea na nyie mafundi. Kuna jambo linanipa utata kwenye swala la utafutaji wa riziki, si ndio? Unakuta unaitiwa kazi, aidha ukapime kazi, afu unakuta bosi anakuomba ushauri kwamba ni tiles gani zinatakiwa zitumike, au unakuta anauliza hivi kampuni fulani iko vizuri? Anasema hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya, bora uchukue hapa kampuni fulani. Sasa hiyo kidogo inaleta shida, inaleta shida. Inaleta shida kwa sababu gani? Unaposema kampuni fulani ni nzuri, kampuni fulani ni mbaya, kwa kweli hiyo mimi sijaipenda na sio haki, kwa sababu imenitokea mara kwa mara. Ninaenda kupima kazi, naambiwa kiasi fulani ni kiasi changu. Bosi sasa anasema kiasi changu ni pesa fulani, ni kiasi fulani, alafu anashindwa kununua mzigo kwa ajili ya maneno aliyowahi kusikia, bwana, ile kampuni ile sio nzuri, kampuni sijui nini na nini, tusubiri sijui nipate. Sasa unakuta hatufanyi kazi, kazi ile inaahirishwa mpaka tusubirie mpaka mtu apate hela ya kampuni fulani, ambavyo kampuni vigae ni vile vile, vigae ni vile vile, yaani vigae ni vile vile, sio mara sijui kampuni fulani iko vizuri, kampuni fulani iko vizuri. Hapana, tiles ni zile zile, ila sema ni masilahi tu. Unajua, mnapokuwa mnatafuta masilahi yenu kidogo, mjitahidi msigandamize biashara ya mtu, kwa sababu pia hao watu wamewekeza kwenye biashara hiyo, na ndio maana inafika hatua tunalalamika mafundi, hali ngumu, hali nini, hali tete, hatupati kazi. Pale mtu anaposhindwa kuuza, mzigo unaposhindwa kutoka godown, mzigo unaposhindwa kuuzika, pale anakuwa analalamika kwenye moyo. Kwa pale anapolalamika, yale malalamiko yanakuja moja kwa moja kwenye maisha yetu. Ndio maana unakuta mafundi walio wengi hatuna maendeleo, tunajikuta tuko busy lakini hamna tunachokifanya kwa sababu ya manunguniko ya kampuni fulani au ya mfanyabiashara fulani anauza tiles fulani kampuni fulani. Kwa pale anaposhindwa kuuza, anapokuwa ananungunika, kwa sababu pia pale amewekeza pesa, amewekeza pesa. Hivi mfano, natolea mfano hivi, Twyford na Goodwill, hivi kuna tofauti gani? Kwamba ukijenga Twyford au ukijenga Goodwill haikai ukutani, au ukijenga kampuni fulani haikai ukutani? Ni kwa nini tumekuwa watu wa kukandamiza biashara za watu eh? Kwa kweli hali sijaipenda, sijaifurahia kabisa kabisa, kwa sababu unakuta unashindwa kufanya kazi kisa bosi aliambiwa kampuni fulani ndio yenyewe. Kumbe fundi unasema vile kwa ajili ya maslahi yako. Mpe bosi nafasi. Bosi anakuuliza kampuni gani iko sawa, mpe muda achague. Fundi, hivi kweli kabisa uko serious na kazi, unaanza kubagua makampuni kama ile kampuni hamna, hii kampuni hamna, Unashindwa kufanya kazi, bosi unakuta anailisha kazi kisa maneno yako, maneno yako kusema ile kampuni hapana, hii kampuni haifai, kampuni ile inafaa. Kwa kweli mafundi, naomba tubadilike. Mafundi naomba tubadilike, mafundi naomba tubadilike. Nadhani tukishabadilika kwenye sekta hii maisha yetu yatanyooka, kwa sababu tunapozidi kukandamiza biashara ya mtu, yule mtu anapokuwa analalamika kule, tunajifungia riziki wenyewe. Kwa hiyo niwaombe mafundi, mpe mteja nafasi, mpe bosi nafasi aliyekuita, kwa sababu mimi kutokana na kazi nilizozifanya sioni utofauti.
Sioni tofauti wa Goodwill na Twyford. Hivi mfano hii hapa ni hii kigae kilichoko nyuma yangu ni kampuni ya Goodwill. Hebu niambie ina tofauti gani na Twyford? Eti. Ina tofauti gani na Twyford hii kigae jamani? Mafundi jamani, naomba tubadilike. Tubadilike sana. Naomba sana mafundi tubadilike, acheni kuharibu biashara ya watu. Imagine wewe ndio unauza hiyo biashara, alafu mtaani unapigwa vita. Kampuni hii sio nzuri, kampuni hii iko hivi, kampuni hii iko hivi. Jamani, ninaumia. Kinachoniumiza mimi sio msemaji wa Twyford, sio msemaji wa Goodwill, ila kinachoniumiza ni kushindwa kufanya kazi, ni kupata mteja anakuambia bwana, mimi niliambiwa kampuni fulani ndo nzuri, kampuni fulani sio nzuri. Fundi kama fundi unachagua aina ya vigae kwa ajili ya maslahi yako. Unaharibu kazi za watu, unaharibu biashara ya watu kwa ajili ya maslahi yako. Alafu utegemee kufanikiwa, utegemee kusurvive, utegemee kuendelea kwenye kazi yako. Imagine wewe ndo unafanya biashara ya kuuza tiles, alafu unaambiwa tiles zako sio nzuri. Unasikia mtu anapita pale anakwambia hivyo vigae, hivyo vigae hamna. Hivi, hamna kitu pale. Mafundi tumekwamisha maisha ya watu. Mafundi tumekwamisha biashara za watu. Watu wanashindwa kuuza kwa ajili ya vinywa vyetu. Mizigo inashindwa kutoka store kwa ajili ya vinywa vyetu. Mafundi naomba tubadilike. Mafundi naomba tubadilike. Hiki ni kitu kinachoniumiza. Mimi sina sio kwamba mimi ni msemaji wa kampuni fulani au ni msemaji wa kampuni fulani. Hapana. Kinachoniumiza ni pale ninapopata kazi alafu mteja anakwambia niliambiwa hii kampuni sio nzuri. Kwa nini tunakuwa hivi? Naomba tubadilike. Tubadilike, tuweze kuwa sambamba, tusiwe chanzo cha watu kutokuuza vigae vyao, tusiwe chanzo cha watu kutokuuza bidhaa zao, kwa sababu pale tunaposema kitu hivi sio vizuri, hivi ni vizuri, kidogo kule kuna watu wanaathirika, kuna watu wana familia, wanalisha familia zao kwa ajili ya hivyo vigae unavyovipiga vita sasa hivi. Anaendesha maisha yake kwa ajili ya hivyo vigae unavyovipiga vita sasa hivi. Kwa hiyo kwa unyenyekevu naomba mafundi tubadilike. Na kama nimekosea kwa namna moja ama nyingine, mimi naomba radhi kwa mafundi, lakini hii ni kitu kilichonikera, kimenikera kwa sababu kila napoenda kupima unakuta umepata mteja na ana kazi kubwa, anakuambia bwana, kwa hiyo hapa vipi sasa? Hivi kampuni fulani na fulani ipi kampuni nzuri? Wewe pale tukiwa umjibu taji zote ni sawa, kwa sababu kama Twyford inatengeneza tiles ya mfupa, Goodwill pia inatengeneza tiles ya mfupa. Kama Twyford inatengeneza tiles ya udongo, Goodwill pia inatengeneza kazi ya tiles ya udongo. Yote ni material sawa sawa. Kwa hiyo tunapotumia vinywa vyetu kuharibu biashara za watu, kwa mafundi naomba Sana. Kwa uchache tu nipende kuwashukuru kwa kunisikiliza kwa wakati huu. Nadhani tutabadilika na naamini hii tabia tunayo. Kwa hiyo nategemea mabadiliko katika sekta yetu ya ujenzi. Kama una ushauri unaweza uka comment hapo na nikasoma kwa comment yako. Asante sana kwa ajili ya kuwa nami katika kipindi chote. Niwatakie wakati mwema na Mungu awabariki sana kwa namna tulivyosikilizana kwa siku ya leo. Asante na niwatakie wakati mwema.